Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa nafasi hizi ambazo amenipa kuhubiri hapa Nairobi, hapa Kawangware, na ninaamini kama nilivyosema, hiki ni kituo tu ambacho kinafikia watu wengi duniani. Kuna watu wengi watakaotazama online na vipindi vingine tayari viko online, mchungaji anavyo, ameshatuma kwa watu wengi kwenye makanisa. Usibaki nacho tu, kitazame, kisikilize, jiombee, tumia na watu wengine, tuma viral, haina shida, pelekea watu wengi zaidi, watu wengi watapona. New message ambazo ninatumia kutumia watu zimeponya watu wengi. Na nakumbuka moja wakati tunauza zile kanda za audio, niliuza kanda nyingi sana mahali pengi. Takueleza tu shuhuda mbili. Mmoja alikwenda kumuua mtu nyumbani, amekasirika, amemvizia, anataka kwenda kumuua, lakini alipoingia nyumbani kwa huyu mtu ili amvizie amuue, akakuta yuko bafuni anaoga. Sasa alikuwa amefungua redio ambayo sasa inaongea kaseti ambayo ina mahubiri yangu. Huyu muuaji akasikia yale mahubiri wakati yule mtu anaoga kule ndani na hajui kama kuna muuaji hapa. Mahubiri akamgusa, akaokoka. Alafu yule anatoka bafuni anakutana na adui yake, adui akampa kisu tu. Kaambia, nilikuja hapa kwa ajili ya kukuua, mahubiri yamenigusa, hicho kisu nilikuja kukuua nacho, sasa uwe rafiki yangu. Kule Western Kenya kuna mtu mmoja alikuwa anauza kanda zangu. Anauza kanda tu huko. Mimi nikitoa cover ovyo ovyo, yeye anatoa cover nzuri zaidi. Na alikuwa mjanja kweli huyu rafiki yangu. Alikuwa akija kwenye mkutano ananunua kanda zangu zote, alafu anaomba tupige naye picha. Kwa hiyo tunapiga naye picha, tumeshikana hivi, ndo anatoa kwenye cover kuonyesha kwamba yeye ni partner pamoja na mimi. Sasa ameuza kanda nyingi kuliko mimi nilizouza huko Western Kenya. Na watu wakaniambia, mshtaki huyu mtu, kwa nini anafanya hivyo? Mambo mengi ya namna hiyo. Halafu sikumshtaki, nikasema neno linaendelea. Siku moja tumeenda kuhubiri huko Western Kenya. Halafu tukapanda matatu. Tumeketi pale mbele, mimi pamoja na mwinjilisti rafiki yangu tuliyetoka naye Tanzania. Sasa tukawa tunaongea Kiswahili cha Tanzania, yule dereva akafurahi sana. Akasema, ai, na nyie mnaongea Kiswahili kama watu waliotoka Tanzania. Tukamwambia ndio, tumetoka Tanzania. Akasema kuna mhubiri mmoja huko Tanzania, nimemwomba Mungu kabla sijakufa nionane naye. Na yule mwinjilisti mwingine akasema, ni nani huyo? Akamwambia anaitwa Douglas Mmari. Akamwambia ni huyo aliyeketi next na wewe. Unajua kilichotokea? Yule mtu wa matatu aliingiza hiyo gari huko pembeni huko, kiriririririri. Alafu akanambia niwekelee mkono. Sielewi kitu kinachoendelea. Bali nikamwombea. Alafu nikamuuliza ni kitu gani kilichotokea? Akasema nilikwenda kwenye duka moja wanauza kaseti zako huko ndani huko, sijui hata ni wapi huko, sijawahi kuuza kaseti huko. Akasema ulikuwa na kaseti moja inaitwa Uvue na Uvae, imetoka Ephesians 4, uvue mambo ya kale uvae utu upya, lakini ilikuwa imeandika uvue na uvae. Alipoiona alifurahia, akaona hii kuvua alafu baadaye uvae. Hey, kuna maneno mazuri hapo. Akaichukua akaiweka kwenye gari akifikiri ni ya mambo ya mapenzi, alafu akakuta ni neno la Mungu. Akakubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema alikuwa hajawahi kwenda kanisani zaidi ya miaka 20 kwa sababu hiyo kazi yake ya gari anayoendesha Jumamosi, Jumapili, kila siku yuko barabarani. Anasema akaipeleka nyumbani kwake. Mke wake naye alikuwa haendi kanisa. Akamwambia, mama, nimekuletea zawadi hii hapa. Mama alipoona uvue na uvae, akajua haya ni maneno ya jioni, haya ni maneno mazuri haya. Naye akasikiliza, akaokoka. Kwa kifupi, wote wawili wakaanza kwenda kanisa. Huyu baba akaomba, kabla sijafa nionane na huyo mtu anaitwa Douglas. Nikawa kwenye gari yake. Ninachotaka kusema ni nini? Ukituma ujumbe kwa mtu hujui utaleta matokeo gani. Wakati fulani nilikamatwa nikiwa naendesha gari vile vile. Tumeendesha gari kutoka Tanzania tunakwenda Kisumu kwa huduma. Tukasimamishwa na askari barabarani. Hey, gari ina namba za Tanzania. Hey, maneno maneno. Wewe ni nani? Nikampa ID yangu, naitwa Douglas Mmari. Akasema, ai, ni wewe? Akasema kaseti zako zote ninazo. Alinunua wapi sijui. Kwa hiyo akawa rafiki yangu kwa sababu ya kaseti ambazo alinunua. Sasa tunakutumia bure kwenye mtandao wako wa YouTube au Facebook au sijui WhatsApp. Usiwe mchoyo, mtumie na mtu mwingine.
Katika jina la Yesu. Sasa leo ni siku ya mwisho na nimetamani kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ameongea nasi mambo yake yote tunayoyahitaji kuyasikia. Kutoka Titus 1:16 anasema habari ya watu wanaomwamini, watu wanaosema wanamjua lakini wanakana kabisa, matendo yao ni machafu, ni waasi, ni watu wabaya. Tumesoma hayo maneno na sitaki nimalizie hivyo. Nataka nimalize kwa kukutuma kwenda duniani kufanya kazi ya Mungu. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, wakati alipokuwa anaondoka, hakutengeneza mikate tena, hakubariki mikate na samaki, hakuwa na muda wa kuponya wagonjwa. Alilituma kanisa, kanisa lote liondoke liende ulimwenguni mwote likahubiri injili yote. Bwana asifiwe. Na mimi nimeona niwe na wito wa kukupa changamoto, wa kukuamsha ya kujua kwamba sasa tunapomaliza huduma hii ndipo tunapoanza huduma nyingine, na anayekwenda kuifanya hii huduma ni wewe, anayekwenda kuifanya hii huduma nyumbani ni wewe, kwenye jamii ni wewe, kanisani ni wewe, pale unapofanya kazi ni wewe. Na hii sio habari ya kufikiri kwamba kuna mtu mwingine atakaye kwenda, bali nataka nikwambie ninachokifundisha sasa hivi ni kitu kitakachokuamsha ujue uliyeitwa kufanya hii huduma ni wewe. Nitasoma mistari michache, lakini mstari wa kwanza nitakaosoma ni kutoka Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 unasema hivi: lakini mtapokea nguvu ikiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nitarudia, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hii ilikuwa ni ahadi waliopewa wanafunzi wa Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo anakaribia kupaa kwenda mbinguni, katika kitabu cha Luka mlango wa 24 anasema mbaki hapa hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Hawa wanafunzi wa Yesu Kristo pamoja na watu wengine kama 120 walikuwa wamejaa hofu, wamejaa mashaka, wamejifungia ndani, hawathubutu kutoka nje kwa sababu ya kuogopa. Wamekuwa wanyonge, Bwana wao ameondoka, Bwana wao haonekani tena, waliokuwa naye miaka 3.5 haonekani tena. Watafanyaje mambo? Amesema mtapokea nguvu, hawajaiona. Matendo ya Mitume mlango wa 2 unaeleza jinsi walivyopokea ile nguvu. Wote tunafahamu jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyoshuka juu yao. Wanafunzi 112, 11 na wale wengine watu 120. Roho Mtakatifu akashuka juu yao, wakafungua milango, halafu wakatoka nje wakaenda kuhubiri matendo makuu ya Mungu. Nataka nifafanue hili neno kidogo. Anasema lakini mtapokea nguvu. Neno nguvu lililotumika katika lugha ya Kigiriki, Kiyunani iliyoandika hapa ni neno dunamis. Ina nguvu kweli kweli. Dunamis ndipo kulipotoka neno dynamo, ndipo kulipotoka neno ambalo linafanana na bomu, mlipuko ambao huwezi kuzuia. Hapa anasema mtapokea nguvu, maana yake hiyo nguvu ni nguvu ambayo itakuwa ndani yenu, italipuka na itawasukuma kufanya kazi, itawasukuma kufanya kitu nilichowaambia. Huwezi kunyamaza, huwezi kutulia. Hiyo nguvu inatosha kukutoa nje ya milango, kama wakina Petro walivyotoka nje ya milango. Na Petro aliyekuwa amemkana Yesu mara tatu, Biblia inatuambia alikuwa mhubiri wa kwanza siku ile, na wanaume 3,000 wakaokoka. Kwa nini? Mungu aliweka ile nguvu ndani yao, ikalipuka ndani yao, wakatoka bila kujijua.
Wale watu waliosikia ile injili wanasema hawa watu wanaongea kwa lugha zetu, kila mmoja ananena kwa lugha yetu, na kila mmoja anasikia jinsi wanavyosema matendo makuu ya Mungu. Na watu waliokusanyika pale ni watu kutoka lugha karibu 16. Alafu hao watu wanasema neno la Mungu kwa ujasiri. Wapendwa, ninachotaka kusema ni nini? Mungu ametupa karama za Roho Mtakatifu, na ndizo nitakazopitia kwa dakika chache hizi. Mungu ametupa karama ya Roho Mtakatifu, na kila mmoja aliyepewa karama Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yake analipua ile karama, anakusababisha kufanya kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Nakumbuka wakati nikiwa kijana, watu walikuwa hawapendi mambo ya uamsho, mambo ya kuokoka katika zile dini, traditional religions nyingine. Na mimi nilikuwa mmoja katika watu ambao walipingwa, walikataliwa kwa sababu ya kuonekana hii ni dini mpya, dini ya Douglas na maneno kama hayo. Alafu tumekaa kwenye mkutano, viongozi wa dini wamekuja wanatuambia hakuna tena kuhubiri haya mambo ya kuokoka okoka, sio na kukemea pepo, muache. Baba mmoja alikuwa ameketi kule, alikwisha tangulia mbinguni, ameketi katikati, akasimama akaimba wimbo ambao hata sikujua maana yake isipokuwa siku alipoimba, moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Akawimba ule wimbo, akawimba ule wimbo, halafu baadaye amefika mahali anasema, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Kwa hiyo anawaambia wale viongozi wa dini waliokuwa wanatuzuia, shida sio mimi, hata mimi ningetamani nisiendelee kuhubiri, lakini moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Na wale mliokoka zamani, wazee wangu walioko hapa, baadaye wote tukasimama tukaimba wimbo tuliokuwa tunawimba Kiganda zamani, tukute ndereza Yesu, Yesu mwana gwendiga omusa ignaziza kwebaza Yesu mulokozi. Tukiimba hivyo maneno yamekatika. Maana yake tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kupiga kelele. Kwa nini? Moyo umejaa tele, kumewekwa nguvu ndani yangu ya dunamis ambayo siwezi kuizuia, siwezi kunyamaza. Katika Yeremia mlango wa 20, Yeremia mlango wa 20 mstari wa 9, Yeremia amepata shida, amepigwa, amefungwa, amepata mateso, na akajua mateso yangu yote ni kwa sababu ninahubiri neno la Mungu. Akasema niliamua kwamba sintasema tena, nitanyamaza. Ingekuwa mimi ningesema alienda kuuza nyanya na vitunguu sokoni, lakini anasema niliponyamaza ndani yangu kuliwaka moto, moto unaonisumbua mchana na usiku. Akasema unanitesa na mimi siwezi kuendelea kunyamaza, nitasema tu hata iwe iwavyo. Moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Yule kijana aliyekuwa amekamatwa katika nchi ambao hawakupenda neno lihubiriwe wakati wa ukomunisti, wakasema tutakuua, halafu wakaanza kumkata vipande vya nyama kwenye mwili wake ili aachwe juani na kufa. Alikuwa anaimba wimbo karibu sawa na huu, lakini akawaambia wale watesaji wake, akaambia naona mnakata mapande makubwa mno ya nyama, please kata kidogo kidogo, yaani ukikata sinakufa haraka, kata kidogo kidogo. Halafu wale watu wakashtuka kidogo, kwa nini kidogo kidogo? Akasema ndio, ili kila tone la damu linaloanguka kidogo kidogo chini ya nchi liseme Yesu alimwaga damu kwa ajili ya ulimwengu, damu ya ukombozi. Hii ya kwangu haiokoi, lakini ya Yesu Kristo inaokoa. Moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sasa tunaposoma karama za Roho Mtakatifu, sitapita kwa muda mrefu, najua tuna jambo jingine ambalo Mungu ametupa, lakini Mungu ametupa karama.
Kwa sababu chache nyingi ambazo zimeandikwa, lakini chache tu. Sababu ya kwanza, Mungu ametupa karama ili tuweze kumtumikia yeye. Yeye, to serve him first. Mungu ametupa hizo karama tumtumikie yeye. Na nitapitia karama chache ili tuone wewe Mungu amekupa karama gani. Lakini ametupa karama ili tulijenge kanisa. Kanisa linahitajiwa kujengwa, kuimarishwa, kukua. Mungu ametupa karama za namna hiyo. Mungu ametupa karama ili kusudi la Mungu lifanyike, God's mission iweze kufanyika katika jina la Yesu. Mungu ametupa karama ili tuweze kuhudumiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za sisi kupewa karama, lakini hizo ni chache tu. Katika Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 unasema kila mmoja wetu, na hapa naongea na watu waliokoka, watu walioko kanisani, kila mmoja wetu amepewa karama. Huwezi kuja kanisani na kuulizwa na karama gani, unasema mimi sina. Sina. Umekaa kanisani miaka 10, karama yako nini? Sina. Miaka 20, karama yako nini? Sina. Wengine karama yao ni kukaa kwenye viti tu, sogea, sogea. Akija kanisani ndio hiyo tu, sogea, sogea, sogea. Akimaliza kusogea anarudi nyumbani, anangoja Jumapili nyingine, sogea, sogea, sogea. Hiyo sio karama ya Roho Mtakatifu, kwamba huna karama yoyote. Hapana. Neno la Mungu linatuambia kila mtu amepewa karama. Kwa hiyo na wewe leo nataka ujipime ni karama gani ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Karama gani ambayo Mungu amekupa ili uitumie. Na nitasoma vifungu vitatu katika Biblia na kufafanua kidogo kidogo kwa muda huu. Nitasoma Romans 12, Warumi mlango wa 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Warumi mlango wa 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Na mnisikilize kwa makini. Kuna watu wengine wana nafasi za kuwa viongozi kwenye kanisa. Inawezekana sio hicho kitu tunachoongelea. Naongea habari ya karama inayotoka mbinguni ambayo wewe umepewa, sio zile kura ulizopigiwa kanisani. Anasema hivi, basi kwa kuwa tuna karama, gifts, tuna karama zilizo mbalimbali. Na neno karama ni kitu tulichopewa bure na Mungu. It's a gift. Maana yake tumekirimiwa bure, tumepewa bure. Karisma, tumepewa bure. Anasema kadiri ya neema, tumepewa bure kwa neema. It's a free gift from God through the Holy Spirit. Tumepewa bure. Anasema kwa kadri ya neema mliopewa. Kwa hiyo karama ni zawadi umepewa. Neema maana yake hujanunua, hujahangaika, hujajitahidi kuipata, umepewa bure. Sasa anasema ikiwa unabii, karama ya kwanza, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Unabii ni ule ujumbe ambao mtu anaupata kwa Mungu, halafu anauleta ule ujumbe aliyoupata kwa Mungu na kuwaambia watu au kumwambia mtu kwa hekima inayotoka mbinguni. Hutoi tu unabii hivi hivi, unapata ujumbe kutoka kwa Mungu kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kikundi, halafu unaupima, unaupeleka kwa hekima katika jina la Yesu. Wale watu wanaopokea unabii hawaumezi tu kama dawa ya headache, hapana, wanaupima kama unaendana na maandiko. Kwa hiyo huwezi kuja kwangu ukaniambia, Douglas, Bwana amesema kwamba yule dada wa praise and worship atakuwa mke wako, yule mke wako umwache. Nitamwambia shindwa, maandiko hayasemi hivyo. Nilipomchukua mke wangu nilisema nitakaa na huyu hadi kifo kitakapowatenganisha, sio hadi nabii wa uongo atakayetokea katika kundi fulani. Kwa hiyo kuna nabii anaweza kusema kitu kikawa kinyume na neno la Mungu, hatutaumeza jinsi ulivyo, tutaupima kwa neno la Mungu. Sasa sitaki kutoa mifano mingi kwa sababu ninajua tuna muda mfupi. Anasema hivi mstari wa 7, ikiwa huduma, neno huduma ni diakonia, ndio neno lililotumika hapa. Diakonia ni kuwahurumia wanyonge, ni ile karama ambayo tunapewa ya kuhurumia wanyonge, kuhurumia wasiokuwa na chakula, kuhurumia wasiokuwa na mavazi.
Katika kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume mlango wa 6, kulikuwa na wajane ambao walisahaulika. Halafu neno la Mungu linasema wakachaguliwa watu 7 waliojaa Roho Mtakatifu, watu wema, watu ambao wanaonekana ni watakatifu, wakaambiwa kazi yenu ni ya diakonia, kuhudumia wamama wajane. Tunahitaji watu wenye karama ya diakonia katika kanisa, watu ambao wanaona watu wahitaji, watu ambao wanaona wale chokoraa wanaokaa huko hawana chakula, unaweka program ya jinsi ya kuwasaidia waone pendo la Yesu kupitia chakula au mavazi au kitu kingine chochote, sio kuwaogopa na kufunga milango kila siku. Watu watakaoona kule hospitalini kuna watu ambao hawana chakula kabisa, na kupika ugali na maharage na kupeleka kule ambako watu hawana chakula kabisa. Watu ambao wataona watoto yatima ambao hawana ada, school fees ya kuwapeleka shuleni, na watakwenda kuweka utaratibu wale watoto wapelekwe shuleni. Hatuwezi tu kukaa kanisani wote tunasema leta sadaka, leta sadaka, na tai zetu service ikiisha tunakutana Jumapili. Katikati ya wiki lazima huduma ya udiakonia iwepo. Mahali pengine nimeliomba kanisa litafute chumba cha store, chumba cha store ambapo wale watu ambao wana nguo nyingi nyumbani kwao hawazitumii tena, lakini bado ni nzuri, sio zilizochakaa hazifai tena. Zile nguo zako nzuri, viatu vyako vizuri, vilete kanisani. Kama mkifanya hilo nitalibariki jina la Bwana kama mjaanza kufanya. Nguo zikae pale, department hizi za watoto hapa za vijana zikae mpaka zitoshe pale. Huduma, wale wenye huduma ya diakonia wanakuja kuchukua nguo na kuwapelekea watu, au wanawaleta kuja kuchukua watu. Lazima tuwe na store kanisani ya food bank ninaita. Watu walete mchele, walete mafuta, sabuni, vitu visivyoharibika vikae kwenye chumba kimoja cha ofisi. Mtu akija hapa hana sabuni, hana chumvi, sijui hana sukari, apewe na yule mtu mwenye karama ya diakonia awe msimamizi wa hicho kitu ninachokisema. Kanisa sio mahali pa kupokea tu sadaka, leta sadaka, leta sadaka. Hapana, kanisa lazima lijifunze kutoa katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima hicho kitu kiwe ndani yako. Ninasema hivi, kama Mungu anaweka hicho kitu ndani yako, mama au baba, unasikia ndiyo kitu Mungu amekiweka ndani yako, njoo kwa mchungaji na kamati ya uchungaji wakupe chumba, uanze kuleta nguo na sabuni na vyakula kuviweka huko ili kuhudumia wagonjwa na yatima na watu wenye shida huko mitaani katika jina la Yesu. Alafu anasema hao wenye huduma wafanye huduma yao, wenye kufundisha walimu, sitaki niongee maneno mengi, mnafahamu. Wenye kufundisha katika kufundisha kwake, yule Mungu amekupa karama ya kufundisha kwenye Bible study, kwenye fellowship, nyumbani kwako, kanisani, just do it. Alafu anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake. Neno la kuonya kwa Kiswahili linakuwa kama ile kumwambia mtu wewe koma, usifanye tena hicho kitu, nitakutandika. Lakini neno lililotumika hapa halina maana hiyo, lina maana mtu anayetia watu moyo, mtu anayeinua watu kwa kumuonya. Hata kama unamuonya, lakini unamtia moyo, unamuinua, an encourager, exhorter, mtu anayekaa kanisani kuwatia moyo wengine. Kuna mtu amekuja hapa amechoka, alafu unaenda kumsalimia, unaambia lakini nywele zako umesuka vizuri, zimependeza, ulisuka wapi? Alafu ghafla unaona ana smile, ana smile, lakini alikuwa amenuna, amechoka. Na kuanzia hapa anasema asante kwa kuniambia hivyo, nimekuja hapa, nilipigwa jana na mume wangu, nimenyang'anywa, sijui niliibiwa jana, sijui nifanyaje, asante kwa kuniambia maneno hayo. Na hivyo exhorter, watu wanaowatia watu moyo. Hata kama hajachoka, unakaa pale mlangoni, mtu anakuja ni mgeni, unaenda kumpokea, unaambia Bwana asifiwe, mama kwa mama, unamkumbatia mgeni mama kwa mama, alafu anakuja anaanza kulia machozi, anakwambia yani nakushukuru, nimekuja hapa kwenye mkutano lakini nina shida. Sasa asante, asante, wewe utakuwa mama yangu wa kiroho. Lakini wengine kama huna hiyo karama, wacha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo karama ya kuonya ni karama ya kuwatia watu moyo ili waende sawasawa, ili waende kwa utaratibu. Mtu anakuja kanisani anapewa chakula alafu anakula mwa, mwa, mwa. Huna haja kwa wewe unakulaje kama nguruwe? Unatakiwa kumtia moyo jinsi ya kula, lakini usimwambie anakula kama nguruwe.
Mtu anakuja ni self service, anapakua sahani kama anakwenda kula na familia, kumbe ni yeye mwenyewe. Huna haja kuambia, yani unachukua chakula kingi namna hiyo, utamaliza, utamaliza. Wewe sio exhorter, wewe unakatisha watu tamaa. Kwa hiyo tunahitaji exhorters katika kanisa, encouragers katika kanisa. Haleluya. Kama Mungu amekupa hicho kipawa, kitumie katika jina la Yesu. Unajua kuna watu kama hao, anakuja tu anakwambia, dada umependeza, baba umependeza, napenda huo urefu wako, napenda huo ufupi wako, hicho kiatu my goodness, umekipata wapi? Yaani ni kizuri kweli kweli, na ulivyopaka rangi kimependeza kweli. Mama, ulivyokuwa unaimba kule kanisani kweli ulibariki moyo wangu, ulikuwa unaruka, ile style ulipata wapi? Na ni an encourager. Unaambia Jumapili ijayo naomba uje tena tufanye nini? Tuimbe pamoja. Lakini kama unakuja unaimba, mama mmoja alikuwa mnene sana, anakuja kuimba kanisani. Kwa hiyo anaimba mwili wote unatikisika. Wale ambao sio encouragers wakamwambia, mama wewe ni shetani, agent wa shetani. Unapoimba kule mbele unasumbua wakina baba zetu. Kwa hiyo sio unaimba tena, huo unaimba kule nyuma. Na yule mama akaenda kuimba, akakaa kiti cha nyuma, anaimba kule nyuma, lakini unajua huwezi kukaa nyuma kuliko wengine, bado kuna wengine wanakaa nyuma ya wewe. Alafu wale waliokuwa sio encouragers wakaenda kumwambia, mama huwa anakaa kiti cha nyuma kabisa, sio anakaa katikati. Na yule mama aliacha kanisa. Nataka nikwambie, somebody has to be an encourager. Watie watu wengine moyo katika jina la Yesu. Wachungaji nao wanachoka, na watie moyo wachungaji. Si unaona wachungaji hapa, watie moyo. Kuna kitu ambacho nawatia moyo. Sasa sikwambii ukinitumia fedha kwenye M-Pesa, nilikupa namba yangu sio? Unafikiri ukinitumia pesa nitaacha kutiwa moyo? Nitatiwa moyo. Lakini kama ni, samahani mchungaji, kama nikija hapa nikahubiri siku 4 sauti inakwisha, natoka jasho nafanya nini? Nimewapa namba ya M-Pesa, hakuna hata mmoja anayeniambia habari gani, hakuna hata mtu mmoja ananiambia mimi ni wa Kawangware, hakuna hata mtu mmoja anayetuma pesa. Nitarudi hapa? Sirudi ng'o. Nitaenda mahali pengine. Lakini nikaenda nyumbani, kuna ka M-Pesa kamekuja, mnanielewa? Ka M-Pesa kanakuja, nampelekea mke wangu, naambia nimetoka Kawangware, angalia M-Pesa zilizoingia. Terere terere terere. Mke wangu ananiambia una anwani ya huyo mchungaji wa Kawangware, twende tena mwaka huu. Kwa sababu kuna neema huko. Ng'ombe anakamuliwa nini? Maziwa. Mnakumbuka ule mfano? Ng'ombe anakamuliwa maziwa yanatoka, lakini kama wote watakuwa nguruwe mpaka kisu kiingie, Wachaga wanasema wote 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 wote, hapana hapana hapana. Alafu anasema mstari wa 8, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mnajua kuna watu ambao wamepewa karama kukirimu. Yani mtu anakuja nyumbani kwako huna chakula, lakini unaongea maneno mazuri tu. Karibu sana baba, karibu jamani, ngoja nifute hicho kiti. Usikae, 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 ngoja nikifute, hata kama sio kichafu kinafutwa vizuri. Ngoja nikuletee hata maji ya kunywa, na unakunywa maji ya kunywa. Nikuongeze, kunywa tu taratibu. Unajua yani nimefurahi sana umefika hapa mtumishi wa Mungu, yani yeo Yesu Kristo mwana wa Mungu, leo sijui nini kitakachotokea na nini na nini. Huyo ni mtu mkarimu, hana hata chakula cha kukupa, lakini mtu mkarimu. Lakini unafika kwa mtu mwingine, mama anakuja kama mwanajeshi wa Kosovo, anakuja anakuuliza utakula au umeshiba? Yaani kama una njaa nikupikie. Anakuuliza unataka chai au umeshakunywa? Haya maswali hata mimi namwambia nimeshiba na chai nimeshafanya nini? Nimeshakunywa. Mama, tuendelee tu na mambo mengine. Maana yake hana karama ya kukirimu hata kama ana vitu vingi. Sasa kama wewe una karama ya kukirimu, tafadhali jua Mungu amekupa hiyo. Wakirimu wageni nyumbani kwako. Tunasoma habari ya Ibrahimu. Kwani ni Sara alikaribisha wale malaika? Hapana, Sara alikuwa ndani. Aliyekuwa na karama ya kukirimu ni mume wake Ibrahimu. Anaona wageni wanakuja, anawakaribisha, anaambia karibuni ndani. Ameenda kuchukua besini, amenawisha miguu ya wale wageni, halafu ameshasema chinjeni ndama. Sara hana habari, yuko huko ndani. Mara nyingi tunafikiri karama kukirimu ni ya mwanamke. Sara alikuwa hana. Ibrahimu akakaa na wale wageni mpaka wakamweleza siri za Sodoma na Gomora na mambo yatakayotokea. Kwa hiyo inawezekana hii karama ikawa kwa wanaume au ikawa kwa mwanamke. Kama unajua unayo, uitumie. Kama ni kanisani, mwambie mchungaji, mimi nitakuwa na save high table. Mara nyingine tunaenda high table na thermos ya chai, watu wako watano, na kwenye thermos kuna chai ya watu wanne, tunajua kuna mmoja atamisi.
Halafu tunasema Mungu Baba, bariki hiyo chai tu watu wapate. Halafu kumbe aliyoko mezani hajui kukirimu. Anamwangalia mgeni huko kwenye macho, anambia utakunywa chai lakini kuna joto na wewe umevaa suti, utakunywa chai? Halafu nasema niwekee robo tu. Anamwangalia mwingine, na wewe unataka robo kama huyu? Anasema yeye niwekee robo tu. Wote wanawekewa robo robo, chai inabaki nyingi. Halafu unakuja kusema wachungaji walikunywa mpaka wakasaza. Hawakusaza. Wewe ulikuwa na sura mbaya kama lori tu. Unakaa mbele yao, unawauliza maswali magumu, hakuna aliyekuwa na hamu ya kula kwa sababu huna karama ya kukirimu. Lakini kuna wengine ambaye chakula kinakuwa ni cha watu 20 na watu waliokaa ni 10 tu. Hamjaona? Watu wanakula halafu kila mtu ameshiba. Halafu mtu anasema ongeza nyama kidogo, ni mbili tu zimebaki. Ongeza tu hii. We baba, aka kamfupa nakwambia laini. Ongeza, unasema, baba, ni kamfupa kamoja. Basi chukua vimfupa viwili, tafuna pole pole. Wanakula chakula cha watu 20, watu 15, wengine wanangoja huko nje kibaki, kimekwisha chote. Aliyekuwepo ana karama ya kukirimu. Are we together? Kwa hiyo kama una karama ya kukirimu, tafadhali anasema hapa, fanya kwa moyo mweupe. Usilalamike watu wamekula kuku zote, eti wamemaliza nyama zote, eti wamekunywa chai yote. Fanya kwa moyo mweupe, waondoke kwa moyo mweupe. Halafu anaongea mwenye kusimamia. Siongei habari ya kusimamia hapa kwa sababu tunawajua viongozi wetu ambao wamepewa karama ya kusimamia. Kama Mungu amekupa hiyo karama, fanya hiyo kazi katika kanisa kwa habari ya kusimamia. Alafu la mwisho anayosema hapa, mwenye kurehemu kwa furaha. Kurehemu ni kuhurumia, kama yule aliyekuwa anaitwa Msamaria mwema, aliyemhurumia yule mtu aliyekuwa na shida. Alikuwa amepigwa, ameumizwa, amepita kuhani, akaona, akapita, hana huruma. Akaona Mlawi anapita, akaangalia, akaona, hana huruma, akapita. Akaja huyu Msamaria ambaye wala hamjui Mungu, haishi Yerusalemu, alikuwa sio Myahudi, akaona huruma, akamsaidia yule mtu kwenda karibu, akakuta na vidonda, akavisafisha. Baada ya muda akambeba yule mtu kumweka kwenye punda, akampeleka mpaka hoteli, nyumba ya wageni, akalala naye pale siku ya kwanza. Sio kwamba alimwacha tu pale, akaangalia kama atakufa au hatakufa. Siku ya pili ndio akaondoka kuendelea na safari yake, na akamwambia yule mwenye hoteli, kama kuna gharama yoyote itakayozidi, ninakwenda na nitarudi nipite tena hapa. Sikuwa na mpango wa kuja hapa, sikuwa na mpango wa kuleta mgonjwa, lakini nitarudi tena. Bado ana moyo wa kurehemu, ana moyo wa huruma. Na nafikiri alipita pale akakuta yule mgonjwa ameondoka. Watu wenye moyo wa kurehemu, watu wa kuona watu ambao hawana viatu ukawasaidia. Nimesema ile store ya kanisa, watu ambao unaweza kwenda pale ukachukua viatu ukampa mtu, watu ambao wanaweza kumlipia mtoto ada kama nilivyosema, watu ambao wanaweza kumjengea mtu nyumba, watu ambao wanaweza kumpeleka mtu hospitalini kama nilivyotoa mifano yangu mingi, watu ambao wanaweza kusomesha watu ambao hata huwajui majina, watu ambao wanaweza kufanya kitu cha kumrehemu mtu, ukampa mtu gari, ukampa mtu baiskeli, ukampa mtu pikipiki, ukafanya kitu cha kumhurumia huyo mtu, na akaona ni malaika ameingia katika nyumba. Wapendwa, Warumi mlango wa 12 unaongea juu ya karama za kawaida kabisa, sio zile karama kubwa nitakazozisoma sasa, lakini karama za kawaida ambayo kila mmoja anaweza kuwa nayo. Wewe unaipi? Na kama unayo, Biblia inasema hiyo karama yako itachochewa kwa Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu atakusukuma kufanya. Niliwaambia habari ya kujenga nyumba. Sina fedha, sina chochote. Roho Mtakatifu ananiambia mjengee huyo mjane nyumba, na ninajenga. Mchukue huyo mtu mpeleke hospitalini, wala usiulize bili yake utapata wapi. Mchukue huyo mwingine mpeleke hospitalini, mchukue huyo mwanafunzi msomeshe. Fanya mambo kama hayo na mengine makubwa ambayo sitaki kuyasema hapa. Lakini kama una karama ya kurehemu, tafadhali rehemu, usingoje wengine wafanye. Kama una karama ya diakonia, fanya hiyo diakonia. Kama una karama yoyote ya kukirimu, tumia hiyo karama katika jina la Yesu. Jana tulimwombea dada mmoja hapa, Agnes, kama nakumbuka jina lake. Yuko katikati yetu leo. Agnes amekuja, asante sana.
Nakupenda bure. Mungu akubariki. Yaani unanawiri hapo, umependeza. Yaani haya sio yale mambo ya jana. Na miwani juu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Na sijui kama naona vizuri na kamwanya juu. Yesu Kristo Bwana wa Mungu. Asante sana kwa kumfungua Agnes na mtoto wake na Fred. Nataka nikwambie kwa jina la Bwana, Fred atarudi nyumbani. Huko alikotorokea, Mungu atamrudisha mume wako kwa jina la Yesu, na utakuja kutoa ushuhuda kwenye kanisa hili ukiwa na Fred katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema, alipokuwa tunamwombea Agnes, nikasema baada ya kumwombea Agnes, natamani kama kuna mtu mwenye roho ya kukirimu, roho ya kurehemu, amchukue Agnes akalale naye nyumbani kwake. Aende akalale naye nyumbani kwake. Na ndivyo nilivyosema jana. Sitaki kuuliza kama alienda kulala mwenyewe nyumbani au alienda kulala kwa mtu. Sitaki kesi hapa. Naomba tuishie hapo hapo. Karama nyingine zimetajwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Na hapa sitaongea sana. Mstari wa 4 unasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Hapa anatumia majina kama Roho Mtakatifu hivi, kwamba kuna Roho Mtakatifu, kuna Bwana na kuna Mungu. Anaunganisha utatu katika hizi karama tunazozipata. Mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Lengo la karama hizi Bwana ni sisi tufaidiane. Sio wewe uwe na karama yako iwe ya kwako peke yako tu. Hapana, unatakiwa uitumie kwa ajili ya wengine, uitumie kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya kanisa. Mnanielewa? Kwa hiyo hiyo karama sio ya kwako tu. Mimi ni mhubiri sawa, ni mwinjilisti sawa, ni mchungaji sawa, ni mwalimu sawa, na mambo mengine mengi ambayo Mungu amenikirimia. Mimi ninatumia karama zangu kwa kufaidiana. Na ndio maana tunarekodi kipindi hapa ili kisikae tu hapa kwenu, lakini kizunguke duniani nzima. Nina vipindi vya redio vinavyozunguka sehemu mbalimbali duniani na vipindi vya television vinavyozunguka sehemu mbalimbali duniani. Ninafanya ushauri kwa njia ya simu. Ndio maana nimewapa namba zangu za simu. Kama una ushauri, kama unataka ushauri, unataka maombi, tumia hiyo namba ya simu. Kwa hiyo karama nilizopewa ni kwa ajili ya kufanya nini? Kufaidiana. Siko hapa tu kusema mimi ni super evangelist, mimi ni international evangelist, mimi sijui ni international counselor. Mimi achana na hivyo vitu, havikusaidii chochote. Lakini kuna siku ambapo nilifundishwa na Mungu. Watu wengi waliniita international evangelist. Sikupenda hicho cheo. Mimi sipendi vyeo. Mara nyingi napenda watu waniite Douglas na international evangelist, international evangelist. Alafu siku moja Mungu akanifundisha nini maana ya kuwa international evangelist. Nilikwenda kuhubiri mahali, sio miaka mingi, miaka michache iliyopita. Na nikafika nikakuta hakuna mahali pa kulala. Labda nitumie neno hilo. Kuna nyumba ambayo haijamalizika kujengwa, iko huko, kuna madirisha yako wazi, wameweka wavu na nini. Mimi nalala pale sebuleni, wameniwekea godoro pale sebuleni, ndio mgeni rasmi analala hapo. Nalala hapo na watu wanapita huko, watu wanapita huko. Kwa hiyo ukivua nguo kila mtu anakuona. Hakuna pazia. Hai. Kulikuwa na mbu wengi kweli kweli. Hakuna neti. Nikazunguka huko kijijini mwenyewe nikaenda kuomba neti. Nikapata neti ya kuazimwa. Lakini ghafla nikagundua hakuna mahali pa kutundika huko juu. Kwa hiyo nikachukua stuli nne, stuli moja nikaweka pale, nyingine nikaweka hapa, nyingine nikaweka hapa, nyingine nikaweka hapa, nikaweka neti, alafu unaingia kwa chini ili uwahi kuoga, kulala. Bafu ilikuwa hapo nje. Ilikuwa ya miti, imepigwa miti, na choo ni ile ya miti ya zamani. Ndionaga huko kijijini kwetu zamani. Unajua ile miti imewekwa na kuna nafasi huku na huku. Kwa hiyo wanaweka karai la maji pale nioge. Hiyo sabuni ninayopewa kuoga inangoja na akina mama kuosha vyombo na vitu vingine. Kwa hiyo sasa nimekwenda naoga, sijazoea, na sabuni inatumbukia. Nilitumbukiza sabuni 4 na sasa mpaka ikanunuliwe tena huko mbali.
Na ikishatumbukia maana yake naoga bila sabuni. Na mara nyingine unaoga kwa shida kwa sababu hapo unapooga wakina mama wanaokota mchele hapa. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni hai. Wewe unakaa hapo hujui ugeukie upande gani ili wanamama wasikuangalie. Sijui kama walilichungulia au hawakulichungulia. Kwa hiyo nikamaliza. Na mkutano nilikuwa naenda kwa kujikaribisha mwenyewe. Kwa hiyo nikitoka hapo naenda kwenye mkutano, nikimaliza narudi, na baadaye nikarudi nyumbani. Wiki iliyofuata nilikuwa naenda kuhubiri injili kwenye mji mwingine, mji mkubwa mwingine, na nilipanda ndege. Kwa hiyo nimepanda na wakubwa, mawaziri, waziri wa nchi yangu, ninawafahamu wengi. Kwa hiyo tumepanda ndege, nilikuwa nikae yule economy class, lakini kwa sababu mawaziri wengine wamelipiwa na serikali, wamekaa kule first class na kuna nafasi, wakaniita, mhubiri njoo kaa na sisi huku bwana, huko njoo hapa. Nikakaa first class kwa ticket ya second class huko, nikakaa. Nimeshuka uwanjani, uwanja wa ndege, nikaona watu wamejipanga foleni kule. Unajua, nikajua wanapokea hao mawaziri na watu wakubwa niliokuwa nao. Alafu nimeshuka naona mama mmoja amekuja na taji la maua. Nikajua anavalisha hao mawaziri, anavalisha waziri gani? Lakini baadaye nikaona ananiletea mimi, akaniwekea shingoni, Bwana asifiwe. Nikajua hilo ni la kwangu. Kama ni la Bwana asifiwe, hapo ni mimi. Halafu baadaye nikakaribisha, nikamwambia sasa unaweza kwenda kwenye ule msafara ulioko pale kupewa introduction. Huyu sijui ni nani, huyu sijui ni nani. Ninawashika mkono hivi, nawashika mkono hivi. Nilitoka kulala chini juzi nashika mkono namna hii, alafu nikapelekwa VIP lounge kwenda kwele kujaza kitabu cha wageni. Nikajaza jina langu kule. Unajua mimi na cheo kikubwa vile vile, hivi navyo hapa ni vidogo. Kwa hiyo nikajaza kile cheo kikubwa nilicho nacho kwenye kile kitabu cha wageni nisije nikaaibika. Nimetoka nje ya airport nikakuta kuna kwaya imekuja kunipokea. Kwa hiyo nimetokea tu hivi pale nje 3 4. Kwaya ikaanza kuimba. Nataka kuipita, nikaambiwa wanakuimbia wewe, wamekuja kukupokea. Ai! Nililala chini, sasa ninaimbiwa kwaya airport. Na baadaye nikakuta magari mengi msafara yananipeleka mahali pa kulala. Wakasema tutakwenda kwanza kwa regional commissioner, utafika kwenye ofisi yake usaini kitabu cha wageni, tutapita kwa askofu sijui nani, alafu usaini kitabu cha wageni, alafu ndipo utaenda kwenye hoteli yako mahali utakapolala. Tumekuwekea simu, piga mahali popote duniani unapotaka, simu ni bure na mambo kama haya. Mimi niliyetoka kulala chini juzi, halafu niko kwenye misafara na naendeshwa kwa misafara ya namna hiyo. Kesho yake nimeenda uwanjani kwenda kuhubiri, nakuta watu wa television wako hapo, watu wa redio, vipindi vyangu vinarushwa live hewani. Mungu akanambia wewe ni international evangelist. International evangelist anaweza kulala chini, anaweza akaoga kwenye bafu ambayo kila mtu anamuona, anaweza akaoga kwa karai kule na kuangusha sabuni 4, na wakati huo huo anaweza kukaa kwenye msafara na nini, akakaa airport, akakaa kwenye VIP lounge, alafu anajifanya kwamba yes, mimi ni Douglas Mmari, lakini kule nilikuwa naondoka mwenyewe kwenda kwenye mkutano. Are we together? Kwa hiyo ninachotaka kusema, karama unaopewa ni kwa ajili ya kufaidiana, sio kwa kujiona wewe bingwa. Mungu anaweza kukutumia sehemu kubwa au akakutumia katika maeneo madogo. Katika jina la Yesu tumika. Sasa anasema hivi katika mstari wa 8, anasema 1 Corinthians 12, naendelea. Maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima. Neno la hekima, sio apewa hekima, neno la hekima. Neno la hekima ni kwamba Mungu anakupa neno la kukata maneno, neno la kukata mambo ya kesi, neno la hekima la kutunza mambo ya kanisa, mambo ya familia, mambo ya nyumbani. Mungu anakupa neno la hekima. Watu wanaongea, basi tumeamua tutafanya hivi, tumeamua tutafanya hivi, alafu anasema jamani, kuna mtu mwingine mwenye neno. Mungu anakupa hekima, neno la hekima, alafu unasema neno, watu wanasema tunaenda na hilo hilo, tunaenda na hilo hilo. Neno la maarifa, anasema mwingine anapewa neno la maarifa. Ni wale watu ambao anapewa ufunuo wa kuona kitu kilicho ndani ya moyo wa mtu, wa kuona kitu ambacho mtu anakiwaza, wa kuona kitu ambacho mtu anataka kusema lakini anashindwa kusema. Anania Na mke wake walipotaka kusema uongo, Petro alipewa neno la maarifa. Akamwambia, kwa nini mnasema uongo? Mnadanganywa na shetani kusema uongo. Kwani mali ilipokuwa yote si ilikuwa ya kwenu? Kwa nini mdanganye? Hilo linaitwa neno la maarifa. Mungu anaweza kupa neno la maarifa la kujua mambo ya watu ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani. Alafu anasema mwingine karama za kuponya, siongei hiyo. Mwingine matendo ya miujiza, siongei hiyo. Wengine unabii, tumeshaongea hicho kitu. Mwingine kupambanua roho, discernment, tunahitaji kwenye kanisa. Kuna wakati watu wanakuja kwenye kanisa wanajifanya ni watu wa Mungu, wanajifanya wao ni watumishi wa Mungu, wao ni waimbaji, lakini kumbe wanaongozwa na roho za shetani. Na wanaweza kufanya hata kitu cha kimungu, lakini kwa njia ya roho ya shetani. Lazima kuwepo mtu anayeweza kupambanua roho akasema, mchungaji, mi naona yule mwanamke au yule mwanaume ana roho nyingine nyuma yake, anafanya mambo mazuri, lakini nafikiri kuna roho nyingine ndani yake. Alafu tunamkamata huyo mtu, kupambanua roho. Mwingine aina za lugha, hii najua mnafahamu wengi, na tafsiri za lugha. Mstari wa 28, ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, manabii, walimu, miujiza, karama za kuponya wagonjwa, masaidiano, maongozi, lugha. Sasa anauliza, je, wote ni mitume? Hapana. Wote ni manabii? Hapana. Wote ni walimu? Hapana. Wote wanatenda miujiza? Hapana. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Hapana. Wote wananena kwa lugha? Hapana. Wote wafasiri? Hapana. Tumepewa karama tofauti za kufaidiana. Bwana asifiwe. Kuna kazi ya mkono, kuna kazi ya mguu, kuna kazi ya kichwa, kuna kazi. Kama una kazi nyingi sana kule nyumbani kwako, huwezi kuwa na mikono mitatu, bado utakuwa na hiyo mikono miwili tu, na miguu itafanya kazi na kichwa kitafanya kazi yake. Kwa hiyo tumepewa kwa sababu ya kufaidiana. Sehemu ya mwisho ninayosoma ni Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4. Namaliza tu sasa hivi. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 na wa 12. Waefeso 4 11 12. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume. Niliacha kule kwenye Matendo, kule kwenye Wakorinto, kwa sababu nitasema hapa. Hizi karama tano hapa ni karama za ofisi. Maana yake huyu mtu anaitwa mtume ni ofisi yake. Hiyo ndio karama aliyopewa ya kufanya kazi. Na mtume ni yule anayetumwa kwa ajili ya kupanda makanisa, kwa ajili ya kupanda huduma, akizunguka huko na huko. Mtume, apostle, apostolos, manake aliyetumwa akiwa na ujumbe maalum kuupeleka mahali. Siku hizi kuna mitume wamejisahau, wamekuwa wachungaji. Anasema mimi ni mtume, mimi ni mtume, lakini ana kanisa la watu 50, anakaa hapo hapo tu. Mimi ni mtume nani? Haendi mahali pengine popote, hapandi kanisa, haendi kufanya mission work, anakaa tu hapo hapo. Mtume anakwenda. Kwa maneno ya Kiswahili, Kiingereza kizuri, mtume ni misionari anayezunguka. Na tumesoma habari ya wamisionari wa kwanza. Wengine wameanza kule Egypt, wakashuka wakaenda Kenya, sijui wametoka Kenya wakaenda Tanzania, wakaenda Zimbabwe, wakaenda Afrika Kusini. Hao tunaita mitume. Wa pili manabii kama ofisi. Watatu wainjilisti kama ofisi. Wainjilisti ni tofauti kidogo na mitume. Mwinjilisti ni yule anayekuwa kama bulldozer inayochimba barabara, inayong'oa visiki, inayohakikisha kwamba hakuna shida katika barabara tena. Wanaacha wachungaji waje kuweka lami, waje kuweka lami vizuri na magari mazuri yanapita. Na mara nyingine bulldozer akija anataka kupita kwenye lami, mchungaji anasema wewe, wewe, no, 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 usije hapa, usije hapa, utaharibu lami. Jamani, mimi si ndio niliyeng'oa visiki, mimi si ndio niliyeng'oa mawe makubwa. Sasa utakiwi tena. Hapa tumebaki wachungaji tunakula fungu la 10. Kazi ya mwinjilisti imekwisha. Umeelewa kazi ya mwinjilisti? Kwa hiyo mwinjilisti kazi yake ni kung'oa, kung'oa, kung'oa. Na watu wenye Wenye karama ya uinjilisti kama mimi, mnasikiliza hata mahubiri yangu ninayohubiri hayana huruma, yanakwenda hivyo hivyo tu. Mchungaji wenu hawezi kuhubiri hivyo, sio karama yake. Hawezi kuja hapa aseme wengine mko hapa ni wazinzi, nyie ni malaya. Hawezi kusema hicho kitu. Anasema watu wengine mko hapa mnafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo tuache. Nimesema tuache. Mwinjilisti akija hapa anang'oa, anang'oa, anang'oa mpaka mchungaji asema jamani, ishia hapo, anang'oa tu. Na wengine alafu mwinjilisti hana tabia nzuri ya kung'oa, anang'oa kila mahali, anang'oa kwa washirika, anageuka. Kuna wachungaji wengine hapa na yeye amekaribishwa na mchungaji, anaweza kuwa mchungaji lakini anaiba sadaka. Wazee wako hapa, hey, hii huyo ni mwinjilisti, anang'oa tu, hata kama atakaribishwa siku nyingine, lakini kanisa limepona. Alafu baadaye watu wanakuwa wema kanisani, wazee wanakuwa wema kanisani, wale waliokuwa wanafanya ukora wanakuwa wema kanisani. Alafu mchungaji anaona sadaka zinaongezeka, mambo yanakuwa mazuri. Mwinjilisti anasema naomba nirudi tena, anasema hapana, siku ile ulipohubiri ulikwaza watu, uliharibu kanisa kabisa, lakini bwana sadaka imeongezeka, usije tena, nenda kwingine, wacha nile mafungu polepole. Kasoro mchungaji huyu amenikaribisha siku zote, hata kama nikifanya uinjilisti. Na mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo wapendwa, ninachotaka kusema Mungu ametoa karama kwa kila mmoja wetu. Zile karama tulizoona kubwa na zile ambazo tumeona ndogo, lakini zote zimetolewa ili tuweze kufaidiana. Sasa ili kanisa liweze kukua, lazima tutumie hizo karama. Hatuwezi kukaa kwenye hili kanisa miaka yote, sijui limejengwa miaka mingapi na bado tuko hapa tu. Maana yake kama tukitoka nje tukaenda kutumia karama zetu, tukahubiri injili kwa watu, tukawaeleza upendo wa Yesu kwa kutumia karama zetu, kama tuko 150 kwenye kanisa hili, baada ya miezi mitatu tutakuwa 300 na tutaanza kuabudia nje. Lakini kama wote mtanyamaza, hamtatumia karama zenu, tutaendelea kuabudia hapa miaka 50 nyingine ijayo. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili kanisa likue. Lazima kila mmoja aone sababu ya kutumia karama iliyoko ndani yake katika jina la Yesu. Tusimame tuombe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na hata Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu amekupa karama, pokea hiyo karama. Kama ulikuwa hunayo huijui, tutakuombea ili uondoke hapa ukiwa nayo na uende kuitumia katika jina la Yesu. Nataka niwaombee maombi, lakini haya maombi ni ya kipekee kidogo. Mimi sio mwanamke, sijawahi kuwa mwanamke, sina mpango wowote wa kuwa mwanamke, lakini ninajua kitu kinachosababisha wakina mama wajifungue. Ninajua kwamba kinachosababisha mwanamke kujifungua sio mimba imefika miezi 9. Hiyo sio sababu. Kuna wanawake wanaenda na mimba mpaka miezi 12. Anaona raha, atembea na tumbo lake kubwa huko, anasema hamna neno. Unaumwa? Siumwi. Miezi 12. Mpaka wengine wanampeleka hospitali, anambia sasa, pamoja na kwamba hujifungui, hujasikia kujifungua, twenda hospitalini. Kinachomfanya mwanamke ajifungue ni ule uchungu anaopata. Unaitwa utungu au uchungu, chochote tukiiteni, utungu au uchungu. Kwa hiyo mwanamke anakwenda anacheka hospitalini, akifika hapo anasikia tumbo linakata, anasikia tumbo linakata, uchungu unakuja, anarusha miguu, anasema nikimbizeni hospitalini, nitajifungua, nitajifungua. Watu wanamkimbiza hospitalini haraka haraka. Wale ambao wanakwenda labor ward pale penye preparation pale, kabla hajapelekwa kule wodini, ukienda ukakutana na mke wako, saa mambo yamechanganya, anamwambia hi baby, hi honey, anaweza hata akakutukana, hataki hata kukuona. Saa ni ngumu, saa ya uchungu. Anapelekwa kwenye chumba cha kujifungulia, uchungu unachanganya na kelele zinakuja, mama anapiga kelele, hey, hey, uchungu, na mkunga naye anapiga kelele, mama nyoosha mguu, hey, sukuma. Kwa hiyo huko kwenye labor ward kelele tu, mama sukuma, uchungu, sukuma, kelele nyingi kabisa.
Mpaka mama anapojifungua mtoto ndipo mtoto anachukuliwa na yule mkunga, alafu anamwonyesha yule mama aliyekuwa anapiga makelele na uchungu, anamwambia umepata mtoto wa kiume. Anasema Mungu nakushukuru na nilikuwa sina mtoto wa kiume. Anasahau kuna uchungu huku chini. Anasema namshukuru Mungu jamani, nimepata mtoto wa kiume. Oh, Mungu ni mwema. Anaanza kunena hata kwa lugha hapo Lebanon. Ora bashikari andara kaka. Barabara. Mama, mbona unanena na ulikuwa unalia sasa hivi? Uchungu umesababisha mtoto akatoka.
Amen.
Bwana asifiwe. Na mimi neno la leo linasema mtapokea nguvu.
Amen.
Kinachokufanya uondoke ni ile nguvu inalipuka ndani yako.
Amen.
Na mimi nataka nikuombee hiyo nguvu ilipuke ndani yako, kama uchungu unavyolipuka kwa mwanamke mpaka anasababisha kuzaa mtoto. Na wewe nguvu ikusukume, uchungu kusukume, utumie karama yako kuanzia leo. Kama ni nyumbani, kama ni kanisani, kama ni kwenye jamii, kama ni kwenye taifa, usitulie mpaka ule uchungu kusukume ufanye. Alafu mtu mmoja akishaokoka, unaambia Bwana asifiwe, uchungu wako umeisha. Unasema, hey, na wewe umenitesa muda wote, nimejaribu kukuhubiria umekataa. Unamsaidia mtoto anayesoma shuleni, alafu ana graduate chuo kikuu, unafurahi, uchungu umekwisha. Unasema nashukuru kwamba mtoto wangu amekuwa daktari. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuamini na tuombe. Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho shuka, Roho shuka tena, Roho shuka, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mkutano huu na naomba kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza kipindi hiki sasa online, katika jina la Yesu Kristo. Tumeongea habari ya karama za Roho Mtakatifu, lakini wengi hawajui hata karama yao. Ninakusihi Roho Mtakatifu, hebu mfunulie kila mmoja karama yake, na wengine unawafunulia ya pili na ya tatu na ya nne na ya tisa. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, asiwepo yoyote katikati yetu ambaye ataondoka bila kujua karama yake. Na ninaomba ile nguvu dunamis ishuke ndani ya moyo na maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Na kama nilivyotaja habari ya utungu, uchungu unaosababisha mwanamke kujifungua, naomba hiyo hali iwe kama uchungu ndani ya kila mmoja. Aondoke hapa akatumia karama yake huko duniani, huko kijijini, huko mjini, huko nyumbani, huko kanisani, mahali popote ulipomweka aitumie hiyo karama katika jina la Yesu, na ashindwe kuvumilia, ashindwe kunyamaza hadi atakapoitumia tena na tena, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba.
Amen.
Amen.